Habari marafiki, ndugu na jamaa, mimi naitwa Dr. Claudius Haule Ligendaika. Nipo hapa kuwajibu marafiki wanaoamini kuwa kisukari aina ya pili kinaweza kuponyeshwa kwa kula vyakula tu. Nitawajibu kwa kuwaelimisha maana halisi ya sukari aina ya pili. Ugonjwa wa sukari aina ya pili una maana hizi mbili. Maana ya kwanza ni kwamba ugonjwa wa kisukari aina ya pili ni ugonjwa unaotokana na limbikizo kupita kiasi la sukari ndani ya mwili wa binadamu. Na limbikizo hili la kupita kiasi la sukari ndani ya mwili wa binadamu unajilimbikiza kwa mfumo wa cholesterol na lipids, yaani mafuta. Sasa maana ya pili ya kisukari aina ya pili ni kwamba ni ugonjwa unaotokana na upungufu wa alkali ndani ya DNA za chembe hai ambao unapelekea kushindwa kuivuta asidi yenye mkusanyiko wa insulin, sukari na wanga ili kuweza kuivuta kuingia ndani ya chembe hai ili ziweze kuzalisha nishati. Sasa kushindwa huku kuivuta acid yenye mkusanyiko wa insulin, wanga na sukari kunasababisha ongezeko la sukari ndani ya damu, na hili ongezeko hili limesababishwa kwa sababu acid yenye mkusanyiko wa insulin, wanga na sukari haijaweza kuingia ndani ya chembe hai, ndani ya DNA za chembe hai. Sasa basi, kutokana na kushindwa au kuingia kiasi kidogo sana, inasababisha sukari kujaa ndani ya damu. Sasa basi, maana hizi mbili zinaelezea uhalisia kwamba ukisema kwamba utumie chakula kuwaponya wagonjwa wako, ambao chakula kiasi kingi kinaanza na pH scale level kuanzia 7 mpaka 8. 7 mpaka 8 ni kiwango kidogo sana kinachoweza kuamsha alkali ndani ya DNA za chembe hai. Sasa kama kiwango hicho kitakuwa kidogo na kinashindwa kujikusanya kiwango kinachostahili ndani ya DNA za chembe hai ili kiweze kuvuta acid yenye mkusanyiko wa insulin, wanga na sukari, maana yake kwamba itachukua muda mrefu, yaani miaka mingi, kuweza kuwezesha DNA iweze kujikusanya alkali yenye uwezo wa kuivuta acid iliyokuwa ndani ya damu, yaani insulin, wanga na sukari iweze kuingia ndani ya chembe hai. Sasa kama ni muda mrefu, maana yake katika mfumo wa binadamu wa DNA replication, yaani mitosis, kwamba kuwezesha chembe hai zizalishwe mpya, maana yake zitaendelea kuzalishwa chembe hai dhaifu zaidi zisizokuwa na uwezo wa kuvuta acid iliyokuwa ndani ya damu iweze kuingia kwenye DNA za chembe hai iweze kuzalisha nishati na kuweza kuzalisha chembe hai zenye nguvu na mpya zinazostahili kiafya. Hii ni ukweli ambao hauwezi kubisha. Sasa hii ni maana ya pili ya kisukari, ya ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Aina ile nani, maana ile ya kwanza ni kama nilivyosema, nilianza kusema kwamba kisukari aina ya pili ni limbikizo la kisukari ndani ya mwili wa binadamu kwa mfumo wa cholesterol na lipids, yaani sukari, yaani mafuta. Ninaposema ni limbikizo, maana yake ni limbikizo la kupita kiasi ambalo linahifadhiwa kwa mfumo wa cholesterol na lipids, yaani mafuta. Sasa basi, wewe mgonjwa wa kisukari ukisema kwamba utegemee chakula kudhibiti au kuponyesha ugonjwa wako wa kisukari, maana yake kwamba utakuwa unajidanganya, Kwamba chakula chenye pH level kutoka 7 mpaka 8 kitaweza kuponyesha ugonjwa wa kisukari. Utaepuka kula vyakula hivyo vyenye sukari na vyenye wanga, kujidanganya kwamba visizalishe sukari. Kumbe sukari sasa, utakapoepuka kula vyakula hivyo, sukari itatoka ndani ya mwili. Itatokaje ndani ya mwili? Maana yake kwamba insulini sorry, homoni inayozalishwa na pancreas, pancreatic gland hormone. Kuna homoni moja inaitwa glucagon. Glucagon ni homoni inayozalishwa na pancreas. Hiyo inaenda kugeuza, inakwenda kugeuza lipids na cholesterol kuwa glycagon, kuwa glycogen. Glycogen ni inakuwa ni sukari iliyohifadhiwa. Naomba nirudie, glycogen ni sukari iliyohifadhiwa ambayo imebadilishwa kutoka kwenye lipids au cholesterol. Na nini inageuzwa na nini? Inageuzwa na homoni inayoitwa glucagon. Naomba msichanganye hapa matemo haya mawili. Glucagon ni homoni inayozalishwa na pancreas, wakati glycogen ni sukari inayotokana na kugeuzwa kutoka kwenye lipids na cholesterol kuwa katika mfumo wa glycogen. Glycogen. Hii glycogen pia inabadilishwa na ini kuwa sukari kamili. Kwa hiyo basi hii glycogen itakapobadilishwa na ini kwenda kuipeleka kwenye damu, wewe wakati umeujala chakula kinacho zalisha sukari au wanga, utashtukia sukari tayari imejaa ndani ya damu kiwango kingi tu. Kama una glucagon, ile homoni ya glucagon ya kutosha, unaweza ukashtukia sukari imeshapanda mpaka 16 au 20, wakati wewe umekula mboga za majani tupu na nyama, haujala wanga wa aina yoyote na wala hujala chakula chenye cha aina yoyote ya sukari. Umekuja kula chakula hicho, lakini bado umekwenda kupima, umeshtukia kisukari kiko 16. Hiki kisukari utajiuliza kimetoka wapi? Kumbe ni kile kisukari kilichogeuzwa na homoni ya glucagon, yani imekwenda hiyo glucagon imekwenda kugeuza lipids na cholesterol kuwa sukari aina ya glycogen. Sasa hii sukari ya mfumo huu inaitwa glycogen inabadilishwa na ini kuwa glucose, yani sukari kamili. Kwa hiyo wale wanaojidanganya kwamba watatumia chakula katika kutibu au kuponyesha ugonjwa wa kisukari watakuwa wamejidanganya. Kwa hiyo basi hapa maana hii halisi ya kisukari inapaswa itibiwe kwa madawa. Madawa haya yanatakiwa yabadilishe lipids na cholesterol kuwa glycogen kwa kiasi kikubwa, na pia ukizalisha hiyo glycogen itabadilishwa pia na ini, yani liver, kuwa sukari ya kutosha ndani ya damu. Kwa hiyo ukishazalisha hiyo kiasi kingi cha sukari kwa kutumia dawa, pia wakati huo huo unatakiwa uwe na dawa nyingine inayobadilisha hiyo sukari kuwa kemikali ya aina nyingine. Na ndio maana upande wangu napenda kuwapa dawa aina tatu tatu, kumaanisha kwamba wagonjwa watumie dawa aina tatu, moja izalishe au igeuze lipids na cholesterol kuwa sukari ya nyingi, halafu dawa nyingine igeuze hiyo sukari kuwa kemikali tofauti.
Iweze kwenda kwenye mfumo wa mkojo kupitia figo. Mfumo huu wa tiba ya kisukari ndio ninayotumia siku zote, na wapo wagonjwa wangu hapa, baadhi walishangaa, mbona mimi kisukari changu kilikuwa 8 lakini leo umenipa dawa kisukari kimepanda mpaka 12. Ni kwamba kinatokana na dawa ninayowapa. Kwanza inabidi igeuze lipids kuwa glucagon, sorry, kugeuza lipids kuwa glycogen, yani ni aina ya sukari glycogen. Narudia glycogen, maana hapo kuna watu wengine watageuza maneno hapa. Inageuzwa lipids na cholesterol kuwa glycogen, na inaigeuza hii itasaidiana homoni ile ya glucagon na dawa itashirikiana kugeuza hiyo lipids na cholesterol kuwa glycogen. Na hivi glycogen ikiongezeka kuwa nyingi ndani ya damu, ndani ya ini, maana hii hapa itapelekwa kwenye ini kwanza. Ikiwa nyingi, ini litabadilisha kuwa sukari, na sukari hii itaweza kuwa nyingi. Wewe ulikuwa umezoea sukari yako labda iko 8 au 9, inaweza kupandishwa ghafla kuwa 12. Sasa ikipandishwa ghafla, inapaswa pia igeuzwe kutoka sukari kuwa kemikali za aina nyingine, na hivyo itabidi ishuke kuwa normal. Sasa unaweza kuona kwamba wagonjwa wengine hata pamoja kwamba una dawa aina tatu, nyingine ya kuzalisha sukari inayotokana na lipid na cholesterol, na nyingine iko kwa ajili ya kushusha sukari. Unakuta kwamba pamoja kwamba ile dawa ya kushusha sukari itafanya kazi ya kushusha, lakini kiwango cha sukari kilichozalishwa na dawa kitaweza kuwa kinaizidi dawa ile ya kuishusha sukari. Ikifanyika vile, dawa ile iliyoshindwa kushushwa kupambana kulingana na kuzidi kwa wingi wa sukari ndani ya mwili, inaweza ikapandisha kiwango fulani cha sukari. Lakini zoezi hili hapa litakwenda kwa muda mfupi, si kwamba halitaenda kwa muda mrefu. Kwa siku zile za mwanzo itageuza ile lipids kwa wingi, mwishowe lipids na cholesterol ikiisha, hakutakuwa tena na zoezi la kupanda kwa sukari, kwa sababu lipids na cholesterol ambayo inageuzwa na glucagon kuwa glycogen, yani sukari iliyohifadhiwa na baadaye kubadilishwa na ini kuwa glucose, haitakuwepo tena. Kwa hiyo kama haitakuwepo, ndio hii hapo tunategemea ile mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu anamaliza lipids na cholesterol zote, na hivi hatakuwa tena na kisukari. Hii ndo maana halisi ya uponyaji wa ugonjwa wa kisukari kwa kutumia dawa. Lakini kwa wale wanaoamini kwamba chakula kitaweza kuponyesha kisukari aina ya pili, hawataweza, kwa sababu kiwango cha alkali kilichokuwa ndani ya chakula ambayo ni pH level inaanzia 7 mpaka 8 haitaweza kumung'unya kiasi cha cholesterol kwa spidi ya dawa inayolingana na dawa zile ambazo zenye pH level kuanzia 9 mpaka 10.5, kwa sababu 9 mpaka 10.5 itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kugeuza lipids na cholesterol kuwa glycogen, wakati hiyo chakula yenye 7 na 8 pH level haitakuwa na uwezo wa kugeuza cholesterol na lipids kuwa kwenye kiwango ambacho cha kuweza kuondoa lipids na cholesterol na kugeuza ile kuwa glycogen, na pia liver iweze kugeuza kuwa glucose ya sukari na kuweza kuiondoa ndani ya mwili. Na pia hata kama ikigeuza, je, itaweza kushusha kisukari? Itashusha kwa asilimia ngapi? Hiyo ndio maana halisi ya kuwapinga hawa ndugu zangu wanaoamini kwamba chakula kina uwezo wa kuondoa au wa kuponyesha kisukari Aina ya pili kwenye mwili wa mgonjwa wa kisukari. Na hivi nadhani hapo mmeshapata uhalisia wa maana hizi mbili za kisukari aina ya pili. Kisukari aina ya pili, maana ya kwanza maana yake ni limbikizo la kisukari kwa mfumo wa lipids na cholesterol, na maana ya pili ni kwamba ni kushindwa kwa udhaifu wa alkali ndogo za DNA za chembe hai kuivuta acid ambayo ni sukari, wanga na insulin kuingia ndani ya chembe hai kutokana na kiwango kidogo cha alkali kilichokuwa ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani mmenielewa. Nawashukuru sana.